Kwamba muungano umenisaidia nini, ni moja wapo ya matunda ambayo tunayapata katika muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapata huduma bora za afya, tunapata huduma bora za maji safi na salama, tunapata huduma bora za miundombinu yetu. Miaka 59 waliokuwapo, ukiwaambia leo tuko hapa, hakuna mtu anaweza kuamini kama tungefika hapa. Kwa hiyo tumefika hapa sio kwa sababu kwamba tumevurugwa tu tukaenda tu tukasukumwa tu. Tumefika kwa sababu ya mipango na malengo madhubuti yaliyowekwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanafikia pale baada ya miaka kadhaa.
Kuulinda muungano kwa wivu. Unajua kwa nini kwa wivu? Ni nchi pekee Afrika iliyotengenezwa na Waafrika wenyewe. Mipaka yote iliyowekwa na mkoloni. Ni Tanzania pekee mipaka yake haikuwekwa Berlin Conference. Mzee Karume na Nyerere wakakaa na washauri wao wakaweka mipaka ya Tanzania huru. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, mnaposikia kero za muungano, mnaposikia michonganishi inayotufanya tusisemezane, tusiungane pamoja, tubaguane, ni kwa sababu tu watu wanataka manufaa yao binafsi ya kisiasa. Hakuna Tanzania bila muungano.
Zanzibari ilipata uhuru wake kwa mapinduzi. Hili ni jambo la kulizingatia. Sisi tulipata uhuru wetu kwa njia ya majadiliano. Sisi tulipata uhuru mwaka 1961 na miaka minne baadaye Zanzibari ikafanya mapinduzi ambayo tunaita mapinduzi matukufu. Kwa hiyo unaweza kaona hili nalo la mapinduzi kwa sehemu kubwa lilikuwa ni miongoni mwa sababu zilizopelekea hasa kuhitajika kwa huu muungano. Moja, wale waliokuwa wamepinduliwa bado walikuwa wanazunguka, walikuwa ni Waarabu. Na ndio maana utaona kati ya mapinduzi, kati ya uhuru wa Zanzibari mpaka muungano ni muda mfupi sana. Tarehe 12 Disemba na muungano unafanyika tarehe 26 mwezi wa 4. Kwa hiyo miezi minne ni muda mchache. Lakini hawa hawakuangalia huu uchache, waliangalia tahadhari pia ya usalama wa nchi yao ambayo ilikuwa imepinduliwa, na aliyekuwa amempindua alikuwa bado anahitajika, anatamani kurudi kwenye nchi ile.
Baada ya kupata uhuru ndani ya kipindi kifupi, waasisi hawa wakaona kuna haja ya kuungana. Sisi kipindi kile tukiwa wanafunzi tulianza kutapanyika kimawazo hivi kwamba wanataka sasa iweje kama kila nchi imetafuta uhuru kwa jasho lake, leo tunasema tuwe wamoja katika nini? Lakini baada ya kuvuta subira tulianza kuona matunda kwamba tukawa wamoja katika nyanja mbalimbali.
Naitwa Princess Feza kutoka Kivute Sekondari. Muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar umeweza kuleta uhuru wa kibiashara na hivyo kufanya uchumi wa Tanzania kuweza kukua. Hii ni kwa sababu hapo mwanzo kabla ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, biashara ilikuwa sio rahisi kufanya Mtanganyika kutoka Tanganyika kwenda kufanya biashara Zanzibar, wala Mzanzibari kutoka Zanzibar kuja kufanya biashara Tanganyika.